Shabiki wa Manchester sugu, umekuja umesema lazima ujione mechi, lazima watu watoe makosa. Umeona mechi ya Arsenal, wameng'ang'ana ng'ang'ana, wakapapara, wakashinda bao moja. Hebu tu pia toa hoja zako tuone hii mechi imekuwaje.
Okay, first of all, leo acha tu nikuwe mungwana. Siku moja hata ukuwa adui, acha tu nikuwe mungwana, niseme kwa kila mtu mwenye ameshinda game mpira yake leo, congratulations. Mmetia bidii, mmesweat kwa uwanja juu kila mtu anatafuta point tatu. Sasa hii kitu muhimu ni point tatu. Linda point zako, linda point zako, na Arsenal wamelinda point zao, bado wanaendelea na wana catch up, na hiyo ndio sasa kitu yenye tunahitaji. Unajua kitu moja mimi napenda nayo mpira ya EPL, si kama ya Bundesliga, si kama La Liga, si kama French Ligue 1 yenye mtu timu inachukua nini kikombe kama imebaki mechi sita. Hiyo sasa si league. Hiyo ni rugby. Hiyo ni rugby. Kwa Arsenal game ya leo, Arsenal wamejituma. Isipokuwa na Newcastle pia hawakuwa na master wao. Mtu kama Gordon hakuwa, mtu kama Bruno Guimaraes amekuja leo, alikuwa na injury. Unajua ukikuja leo na ulikuwa na injury na game kubwa kama Arsenal, hata amejaribu. Mtu kama Joelinton ako na injury. Sasa mtu kama Hall ako na injury. Hiyo ni mtoto mdogo lakini ako na akili ya kucheza left back.
Hauoni kama hizi pengine kutofunga mabao mengi itaathiri Arsenal hapo mbele?
Okay, Arsenal saa hii siwezi sema ati watafungwa sana juu au pia hata kama dui ni Arsenal siku moja, let us appreciate them. Juu mi kitu ya kwanza hii game mimi sitaki wa win EPL, lakini nataka waingie UEFA Champions League ili hapo sasa ikifika kitu yenye itatoka itokee.
Unajaribu kusema waingie next season ama washinde nye wako naye sahii?
Si ati washinde. Unajua Arsenal itakuwa kitu kizuri kama tunaimba next season, next season ama Netflix FC. Hiyo inakwanga is a very good song to us as United fans, my friend.
Before tuongelee pengine Man City kidogo, pengine Arsenal unaona player gani amecheza vizuri katika hii mechi?
Okay, today sincerely speaking, mi nasemanga every day that kuwa captain ni kitu important. Huyu jamaa amecheza, mchezaji Odegaard amecheza kama captain, amesukuma watu. Declan Rice amesukuma watu even though is not a captain, but after Odegaard ni Rice, ni kama wako captain wawili, amecheza. Pia nataka kusema Bukayo Saka ameingia, lakini ameleta pressure ingine yenye players wa Arsenal hawakuwa nayo. Unajua Saka akiingia, the moment ameingia ni kama Arsenal walikuwa watu wengi kwa uwanja. Juu huyo Saka akiwa na mpira, mi nasemanga let us put nini, tuweke aside mambo ya team. Sasa tukuje kwa football. Saka ni player mwingine akiwa na mpira ata create space for other people. Juu once he has the ball, players moja mbili tatu watamuendea hiyo mpira, na players moja mbili tatu wakiendea, inamaanisha akina Gyökeres watakuwa free, akina Odegaard watakuwa free. Hiyo sasa ndio umuhimu wa Saka. Hiyo ndio kitu yenye Arsenal walikuwa wana lack, na lakini Saka amerudi. Mi siwezi sema ati Madueke anacheza cheza, Madueke jui ball, hakuna haja kukimbia na mpira hadi kwa nini kwa kona ndio unataka kunini, ushavunjwa. Saka anapatanga mpira anakavu, anapatanga mpira ashaona nani mwingine atatoka. Hiyo ndio sasa player. Na mimi nasema tu kweli, hata kama mtaona ni mbaya, meza nini, enda ununue wembe umeze ujinyonge. Juu Arsenal wanaenda kutoa Atletico juu ya Saka amerudi. Hiyo tu, hiyo tu, wanaenda kupiga Diego Simeone. Yeah.
Hiyo tangoja tuone. Upande wa pili jirani yake amecheza. Wameenda chini unapata bao moja, lakini chini ya dakika 10 tukapata wamerudi na wamekomboa. Sijui utaiongeleaje hiyo mechi kwa muda mchache tu.
Okay, my brother, Man City wako na changamoto na wasipochunga hata hii kikombe tulikuwa tunataka wabebe, wasipochunga itakuwa ngumu. Juu Nimeona mechi ya Man City, game ya Burnley, na leo pia nimeona game ya Southampton. Wamekalia. Hata kama wamefunga, wametafuta bao, lakini ni kama attacking yao hakuna coordination juu kila mtu anataka kufunga. Na ina team kama kila team kila mtu anataka kufunga, mtakuwa na shida. Shida ni mimi nikipata sitaki kupeana hata mtu ako kwa space. Ukiona Cherki ana dribble mingi, anachenga chenga, anataka kushoot, imeblokiwa. Ukiangalia nani Savinho, Foden hii side. Sasa Man City I hope ni tu wako na kocha mzuri mwenye ako na akili, anatumia akili yake vizuri. Akishaona hii lazima nifanye hivi, si lazima acheze good ball. Kitu important wamewin. Congratulations Guardiola, up to now ako kwa finali. Tuliona shachukua kikombe moja. Hii pia ako na uwezo ya kuchukua juu 75% tayari wako ndani na watachukua. Lakini nataka kupea warning.
Wape warning ya mwisho.
Warning ya mwisho. Guardiola, you are a very big coach. Please talk to your players, cause on midweek mtakuwa na game against Everton. Everton is not a easy game, is not a easy team. Itawa challenge. Mkienda hivi, my friend, hatutalala juu ni madui, tutajificha my friend ate, nani, my friend Guardiola, please, please, please me, leta Rodri arudi, mucheze, mufunge, nitanalala na amani. Lakini mkilose, ai, akina Maguire, akina Vinicius Junior watanimaliza.